Unataka tushindanie kukimbizana hapa kama kuku. Asubuhi niko kwako, jioni niko kwako tena. Hii ni ujinga gani tunaendeleza hapa?
Oh, kumbe niko na deni yako. Oh. Ah, si sasa si.
Deni yangu unanipea lini?
Sasa ngoja nikuambie sasa. Sasa nikuulize, sasa mimi naongoja ifike 2K. Unajua 2K niko na 2K. Unajua sitaki nikupatie pesa hivi 2K yangu alafu ubaki na pesa yangu. Sasa unajua wewe nitakupatia pesa yako mingi na nikabaki na yangu kidogo.
Sasa nini unataka kujaribu kumaanisha?
Niko na 1940 yako.
Ehe.
Sasa mimi nataka unikopeshe 60. Ndio ile 2K niko nayo nikuje nikupatie yote vu tumalizane. Sasa hii inaaje nikuje nikupatie 2K uende ukanitafutie 60 bob.
Hebu fanya kichwa hivi. Inafanya vizuri.
Eh, iko na akili.
Sasa unataka kuniambia nikuongezee pesa na umeshindwa kulipa na zenye uko nazo, si ndio?
Sasa kwani sasa kama umeniamini na 1940 60 ni kitu ya kutoniamini nayo.
Mbona unaona nikuwa mjinga wewe? Sasa unataka kuongezea mkopo na kama umeshindwa kulipa na hiyo hii kidogo ndio unaweza kulipa. Mbona unataka kunibeba ujinga mzee?
Eh, unajua keki kubwa ndio inakulikanga rahisi.
Mimi nataka pesa yangu.
Eh.
Hakuna cha keki kubwa ama ndogo mzee. Mimi nataka padi yangu mimi niishie mzee.
Sasa ziwangoja we.
Hii ni ujinga tunashindia kukimbizana hapa na wewe.
Ai, basi wacha.
Tunashindianga hivi mpaka lini?
Basi wacha nikulipe next month.
Usitake ni jam saa hizi mzee, niongezee mahasira hapa.
Basi.
Tuwekane chini hapa ama sivyo unipe simu yako mimi nimalize.
Ah, hizi ama basi juu kama next month mi hata hiyo next month siko sure kama nitakuwa nazo. Nipatie 3 months ndio nikuwe sure kabisa nitakuwa.
3 months haiwezi isha. Wewe tufanye aje, leta simu mzee na tumalize hii story.
Basi wiki moja. Zia kama wacha tufanye aje. Wa sifike mambo ya simu. Sasa tuwache tufanye aje? Tuache kabla Allahu Akbar aseme hivyo nitakuwa nisha
Hiyo ndio nini sasa? Mimi si uniambie by saa fulani utanipea do yangu.
simu mwadhini akishasema hivyo nitakuwa hapo.
Tumalize na wewe. Wewe niambie masaa, acha kushinda unaniambia vitu hapa hivi sielewi.
Kwa sababu basi before leo siku ishe.
Saa ngapi? Niambie masaa. Nijue mambo ya time frame.
Siku zinaishanga saa 6 usiku sasa ni saa 6 usiku nitakuwa
Sasa nataka kumaanisha kesho. Kesho hatufiki mzee. Kesho hatufiki.
Acha.
Wewe ni ati ujue vile utafanya saa 10 mimi nikuwe na do yangu mzee. Nafaa kwenda kufanya vitu zingine.
Basi eka 6. Eka 6, eka 6.
Na tukisema 6 ni 6.
Eh, kwani kuna 6 ingine?
Tukisema 6 ni 6.
Eh, 6 6.
Sitasumbuana na wewe tena mzee.
Eh, 6 6.
Na ndio ujue niko serious, mimi nimekuacha enda. Niko hapo hivyo hiyo masaa. Nakutafuta mpaka mahali nitakupata wewe.
Eh, kwenda. Sasa dhao moja na 900 ndio inashinda hapa.
Waje.
Ah.
Ah, yes, habari yako kijana?
Mzuri mzuri afisa.
Ah, hapana ogopa afisa, unataka hadi kuvunja nini ukuta.
Unajua nyie afisa mnakuwa na vurugu kila saa.
Hapana, mimi ni afisa, ni watu kama nyinyi, ukiwapata salimianeni, mpige story, muongee.
Eh.
Halafu mi ni mgeni huku.
Aha.
Nasikia watu sijui wako na marasta, sijui wanaeneza bidhaa. Unaweza nisaidia at least tupate ama hadi tuona.
Ati wanaeneza bidhaa?
Nasikia bangi au vijana wa marasta wanaeneza mabangi huku. Hebu kwanza hiyo mfuko hadi niangalie. Tunajua tu tumeshakuwa marafiki.
Afisa, si mimi nakaa innocent.
Oh, tushakuwa marafiki, ni ile tu kuangalia nione nini kwa hapo tu.
Unataka kuona?
Kwa nini afisa akague.
Unataka kuona?
Aone. Ai. Ai, ni hawa. Wewe.
Niaje niaje bro.
Ah, ni sawa basi.
Uko best?
Niko fiti.
Unaishi kwa hii ploti?
Eh, mimi naishi na hapa. Kwani rada?
Naweza jificha na huko.
Mbona?
Nafuata na karao.
Wakara nakufuata?
Eh, naweza jificha hapo tu.
Na sasa zitokeza macho basi. Sasa una ai ni either unitokeza macho ama ushikwe.
Acha hizo. Wezi saidia bro.
Kwanza mimi ndio nitapeana hiyo direction.
Ah,
Toka either utatoa pesa ama nini?
niko na tuso hapa mbele nyuma.
Eh, toa drizo eh.
Ah, niko na tuso mbele nyuma.
Sasa wewe drizo hadi wewe tuzo hadi ukipewa unaweza jificha wapi?
Hizo pesa zingine zimeenda zilikuwa kwa bag na Sansi amebaki nazo.
Ah, sasa siweke hapa basi.
Sasa we, no usimwambie kitu yote kama umeniona, sawa?
Sasa ingia, ingia. Sasa ingia hapa kwa kona.
Sasa.
Sawa.
Waje fa vitu.
Habari yako kijana? Uko sawa?
Ay, afande. Mimi siko sawa, niko na deni ya mtu. Nitakuwa sawa nikilipa hiyo.
Sawa basi, hiyo si ya maana saa hii. Naomba tusaidiane kidogo, usaidie serikali.
Oh, unataka kusaidiwa?
Saa hii ni usaidizi kwa serikali.
Pande gani? Oh, kwa serikali?
Kwa serikali.
Oh, wenye anakuwa na mkono mrefu.
Mkono mrefu.
Oh,
Sasa kuna kijana tumetoana na yeye hapa mbio. Si ati amenishinda mbio, ni venye mimi nimeanguka.
Umeshindwa, umeshindwa. Kwanza kubali umeshindwa mbio.
Amenishinda lakini ni kuanguka.
Unajua kwanza ni kwa oh,
Kuanguka si kuteleza. Sasa ninaona ni kama si njia amepita ni hiyo. Na hisi kuwa amepita hiyo juu hiyo naijua.
Oh.
Nimeona anaweza kuwa amepita hapa. Lakini kufika hapa ndio nimechanganyikiwa juu njia ni tatu.
Oh, yeah. Hii njia sana sana ndio inapitanga wezi. Huyu kijana ako na dread. Ah, na amevaa kofia.
Amevaa kofia.
Amevaa nguo ya blue na jeans.
Amevaa ya Ai, si ni huyo natafuta.
na macrocs. Ah, huyo sijamuona.
Hadi chai sitakuitisha, mimi ndiye nakupea chai.
Huyo sijamuona. Huyo ningekuwa huyo sijamuona, ningekuwa nimemuona. Ningekwambia mahali yuko. Juu unajua huyo kijana anaibianga watu sana huko. Na kwanza mimi nakuanga nikimtafuta. Juu mimi ameniibia pesa zangu mingi sana. Hadi mahali naweza mpata hivi. Naweza mpiga kama nonsense vibaya sana. Juu kijana kuku za kina nani hapa ya kina Mwanu zimekuwa haziwezi lala na amani. Umbwa za kina nani hapa anabaka. Punda ni hizo anakimbiza. Unafikiria watu wa hiki kijiji wamekula punda mara ngapi? Kwanza unamtafuta kwanza leo ameiba nini?
Hii ni vitu nimempata hapa, angalia.
Eh?
Unajua hii ni haramu. Kitu iko hapa. Sitaki yani wewe kukuonyesha. Huyo akishiko tu anafaa saa hii akuwe ndani.
So
hata kama ana makosa akae ndani, nitamtafutia makosa akuwa huko.
So unaweza mshika bila makosa ukamtafutia mbele.
Huyo yani venye anakaa ni gaidi nje.
Yaani kuangalia hivi huyu ni mwizi huyu. Hata mimi venye una venye nimemdescribe, nimesema kabisa huyu ni mwizi. Hata kama sio mwizi ni mwizi. Kama sio mwizi anafaa atafutiwe makosa. Akataa nini kamiti. Si unajua kamiti ni ya kila mtu.
Sasa unamdescribe aje na hujamuona?
Sijamuona. Ningekuwa nimemuona ningekuwa nikakwambia si unakuja na umemuona nikwambia hapana.
Oh.
Kama ningekuwa nimemuona ningekuwa nikushakwambia eh.
Unajua hapa serikali ndio inarudisha mkono.
Ama unajua wewe kazi yako unajua ni kiere. Unafikiria nimemuona si ndio?
Hapana, si ni nini?
Unajua Unajua nikwambia, unajua mbona nimemdescribe. Huyu kijana hata akiwa kwa ile kona na huko unaweza kuambia ni yeye.
Oh.
Juu mimi namjua. Juu unajua nguo zenye amevaa, ameishi kuvaa since 2016.
Oh.
Ya ameishi kuvaa. Unajua nguo zake aliachiwa na babake. So babake akaachwa na babake. So ni ancestors. So baba babake aliuliwa na polisi.
Oh.
Yaani ni kitu imeishi kunini kujikororia hii inajikororia. Inajikoroga ile kaa kesi yake.
Sasa ndio nakwambia tusaidiane kama umemuona chai iko ya serikali. Serikali sasa iko na pesa mingi, nataka isaidie vijana kama nyinyi.
Chai ya ngapi?
Unajua kulingana na hiyo makosa amefanya. Juu ni wewe 20K na siko sawa.
Afisa ongeza chai, ongeza chai.
Labda 25.
25.
25 tusaidiane.
Sasa uongoje hapa. Uongoje hapa nikuje basi.
Sawa sawa.
Ngoja hapa nikuje. Sawa, nataka niangalie CCTV hapa, sawa?
Oh, iko hapa basi unaweza angalia ameenda wapi.
Sawa, tulia hapa. Weka pause hapo mtazamaji. Hii ni ingine mwecheche mdogo yangu bana. Tulisema usikae offline juu ya okoa. Umoja Discount Data Deals imekuja kwa ajili yako. Till 31 27 53. Chukua ofa yote unataka, kuna minutes, kuna SMS na kuna za multiple times per day na kuna zile za once per day. Your choice, your wish. Tuendelee na sinema. Sawa, utulie hapo niangalie kwa CCTV.
Dada mzee kwani? Ashapita. Sansi ashapita.
Basi utulie. Kwa hiyo 300 yako utaongeza ngapi?
Mzee sina kitu. Si nimekupea ganji yenye nilikuwa nayo.
So hauna kitu kabisa kabisa.
Ai, usianze hivyo.
Nauliza tu. Kwa hiyo 300 yako uko na ngapi?
Niko na tuso tu ya jioni tu.
Yaani yote ikuje 500.
Sasa mimi sina kitu ingine.
Hai. Mbona venye nasikia wewe ukiangalia venye nasikia wewe ni kama una making pesa mingi wewe. Sasa ufanye aje? Basi utulie hapa basi niende niangalie. Security bado iko tight. Ni venye nilikuwa nataka kuangalia.
Oh, bado Sansi hajapita.
Bado. Sasa utulie hapa.
Usimshuka niko hapa.
Siwezi mwambie kitu, wewe medi hapa. Nitakwambia. Tumesema huna kitu wewe.
Niko na tuso basi nikukupa hiyo tuso usinseti walai.
Ah, basi hebu nipatie tuso basi. Security bado iko tight. Iko tight, sawa? Maintain hapa hivi.
Sawa.
Maintain. Maintain.
No usinseti bro.
Siwezi kuseti. Na kuseti aje? Mimi ni nani? Mimi kama Sanzi hajapita hata sijui ni nani anakukimbiza.
Sasa wewe ndio umedi hapo basi.
Maintain, maintain. Akipita tu hivyo nitakwambia. Sawa?
Sawa, wagwan wagwan.
Maintain. Yes, bwana ofisa.
Ah, yes.
Sasa nikuulize. Hiyo 10K ni cash ama ni M-Pesa ama ni nini ama ni Grey ama ni nini ama ni PayPal?
Pesa iko huko station huko. Tunaenda tukupay.
Hapana, kama iko station siwezi kusaidia afisa.
Hai.
Mimi venye nimeona hiyo CCTV. Hiyo mtu najua mahali ameenda. Eh. Najua na unajua hiyo CCTV mimi ndio niko na password. Na mahali ameenda amejificha katikati ya chuma mbili. So unapata kwa hii chuma na hii kwa hii chuma. Usikie hadi ukienda hapa mahali nakwambia. Huwezi mpata. Labda mimi niende nikwambie ni hii chuma. Uinue hiyo chuma uone ndio huyu hapa. Ndio huyu mtu. Mwenye unatafuta ndio huyu. Sasa ni hii. Wewe ni ile uamue venye utanilipa ama upigie serikali. Kama ni hivyo tufanye ku withdraw. Kama sio ku withdraw, wewe ujue venye au unitumie na M-Pesa.
Sasa tufanye aje? Mi ukinionyesha package ni hiyo. Kiniambie kamzigo ndio kale pale. Hapo pengine niachie. Mi hadi nitakutumia yangu, nitajisort nikifika huko. Na usikue kama unaogopa huyo jamaa, wewe nitumie hadi picha. Najua unaogopa maybe huyo jamaa kuja
Mimi hakuna vitu naogopa, ni venye nataka assurance ya pesa zangu.
Pesa hiyo haina shida.
Mimi najua mambo ikiingia serikali.
Hiyo ni pesa kidogo, hiyo ndio naweza. Pesa iko ni eti tu nionyeshe, yani nionyeshe kwa umbali niambie ni yule pale hapo pengine achia serikali.
So ni 10K.
Serikali iko na mikono mirefu.
So ni ngapi? Ni hadi si 25.
20,
Ongeza kuja 30.
Ah, uko na jokes mingi. Kama hapo
Basi tufanye aje? Si uingie. Chukue na hapa basi. Alafu hiyo pesa si lazima uconfirm mzigo. Ingia hapo.
Nina confirm package.
Unaingia unamuona. Sawa. Ukimuona urudi hapa tumalize biashara.
Nasema kwa hapa.
Usijaribu kuingia biashara, usijaribu kunini. Unajua usikorofanye biashara wewe. Sawa.
Hiyo hadi ningekuwa
Unaona venye mimi ni mtu mzuri mimi.
Usaidizi kwa wote.
Mimi ni utumishi kwa wote. Ah, ingia na hapo kwa kona kwa hapa tu.
Pengine achia serikali.
Sawa.
Usiogope.
Sasa si utaingia uconfirm urudi.
Narudi.
Usiharibu biashara.
Ukisikia usiingie kuona ni serikali.
Sawa.
Unajua lazima tusalimiane kidogo.
Sawa. We ndongo mothio. Sasa 1940 ni pesa ya kushinda ukihangaisha watu. Kuja nikulipe na nikupeleka hadi kwenu. Pesa imeingia. Mambo yangu wezani nayo wewe. Wewe ndongo mothio wewe. Ulikuwa unafikiria nitaishi kuteseka? Pesa imeingia na imeingia mingi, nitaingia na nikulipe. Acha nipigie hadi msupa. Hi baby girl. Cheki, leo siwage vizuri juu. Nataka tu tukipita mahali, ne? Ukitaka kiatu na kushikia, ukitaka nini na kushikia, kapiza unakula, kakuku unakula. Mimi tajiri saa hii. Usikii saa hii. Naongoja pesa, pesa inaingia fua. Sharp boy. Hivyo hivyo, mimi ni sharp boy. Nishakuwa sharp. Ah, sasa si ujipange. Na ukuja hapa hivi, hapa kwa Kevo, nilikuwa kwa kina Kevo. Unajua nilifungiwa nyumba. Sawa. Sawa tuchekiane. Sharp boy. Ai, kwani ni venye nilikuwa nimekuficha kwani umeshikwa?
Umenificha wapi na umeniseti?
Mimi sijakuseti, ni afisa ameingia kuona. Kwani wewe umemtumia trick gani? Afisa na wewe uko na mkono mrefu wewe. Unafaa upromotiwe wewe sasa. Wewe wenye naona wewe. Sasa afisa sasa umesema ile 25K yangu
Ati 25K. Afisa tu unaekewa 25K na ndo big boss. Na ndo namfanyianga kazi.
Wewe hebu kuwa serious wewe.
Afisa, huyu msee nilikuwa na deni yake na akaniambia nikikosa kufanya hii kazi ataniua.
Ah, uongo.
Hii kazi.
Afisa hiyo ni uongo.
Acha ni msearch.
Wacha
Afisa.
Wacha search.
Afisa, muangalie usiseme ati mimi ndo namwekelea.
Sina.
Angalia vizuri.
Search, search.
Tulia niongee.
Angalia mifuko zake ndio usiseme ati mimi ndo nimemwekelea.
Sina makosa.
So unaletanga kwa huyu.
Tuangalie.
Search, msearch afisa.
Hakuna wewe.
Msearch.
Hakuna kitu niko nayo.
Msearch ndio usiseme ati mimi ndo namwekelea.
Unaona, hakuna.
Search mifuko zote.
Huko- sina mifuko huko afisa. Sina huko ni funguo ziko hapo.
Huyu ndo big boss hapa, yeye ndo anatufanyia tumfanyie dirty job yake.
Hakuna afisa. Hapo hakuna.
Na hii ni nini kijana? Eh? Hii ni nini hii?
Si afisa, si ndio hiyo?
Hii ni nini?
Si umeona afisa?
Wewe ndio umeniwekea hiyo kitu.
Wewe ndo big boss hapa.
Pole pole kwa kuconfuse kijana.
Eh.
So hiyo kuja pole sana.
Sasa afisa, hiyo 25K utanipea?
Jamaa wewe
We. Usingoje, usitake serikali ikasirike hapa.
Wewe ndo umeanza kuwa snitch.
Eh, unatumia aje kijana kama huyu?
Wewe ndo umeanza kuwa snitch.
Eh? Hii evidence wacha tupeleke huko station tutanini.
Cheki.
Eh, mpeleke ndani.
Pole sana kwa hiyo mambo.
Sasa afisa, si utaniwekea hizo pesa?
Eh. Hiyo iko sawa, namba ni hiyo tu.
Wewe nikitoka.
We.
Ukitoka wapi? Ofisa, make sure amelala ndani huyo.
Kitoka wapi kinyang'awi? Huyu anaotea huko. Kanyanga njia. Unatumiaje kijana kama huyu hapa nini? Eh?
Wewe jamani, inanitia pesa kumbe ni makarao hapa hivi ananitia.